Kukaribisha tena kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako hii ya Africa TV, tafadhali bonyeza maneno ya mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kutupata mubashara kabisa. Leo bwana nakuletea matangazo live kabisa Euro 2020. E bwana, kwa jina lingine huku kwetu tumeyabatiza haya mashindano na tukayapa kwamba yanaitwa Biriani Ulaya. E bwana, leo na kusogezea mechi kati ya Mreno na Mfaransa. E bwana, leo ni Portuguese na Ufaransa bwana. Leo ni Mreno anapambana na Mfaransa. E bwana, hili ni kundi F. Kundi F hili ni ligumu sana kwa sababu ukiangalia anayeongoza hili kundi hawajapishana sana na hao ambao wanafuatia mshindi anayefuatia wa pili na watatu na wanne, hawapishana point chache sana. Labda naweza nikakuletea takwimu kidogo kati ya anayeongoza kwenye hili kundi na wa mwisho ni nani. Anayeongoza hapa ni Mfaransa ambaye leo hii anakutana na Mreno. E bwana, Mfaransa ili aendelee, ili ashinde, ili aendelee kwenye stage inayofuatia, stage ya robo finali, inatakiwa leo hii amfunge Mreno, na Mreno kama akitaka kuendelea hatua ya robo finali inabidi amfunge Mfaransa. Yani hakuna njia yoyote ambayo itampeleka Mreno sehemu nyingine. Otherwise tunaweza tukasema labda anaweza akapita kwa best loser, tunaweza tukasema hivyo, mshindi labda watatu, kitu kama hicho. Bwana, leo na kusogezea matangazo live kabisa kati ya Mfaransa huyu na Mreno. Bwana, ni live kabisa, tunakuletea matangazo yetu live mubashara kabisa ya kutokea hapa Africa TV. Bwana, labda nikupe takwimu kidogo ya hizi timu mbili pindi ambapo zinakutana. Bwana, unaambiwa tokea mwaka 1957 zilivyokutana hizi timu, bwana, anayeongoza kwenye bato hizi za kushinda huwa sana sana anaongoza Mfaransa, lakini ikumbukwe tu Euro ya muda ya kipindi kile iliyopita ya mwaka 2012 kama sikosei, nakumbuka fainali walikutana kati ya Mfaransa na Mreno, na tukumbuke Mreno aliibuka kidedea katika kumfunga Mfaransa, alimfunga bao 1-0. Tunakumbuka kipindi kile Ronaldo naye pia alipata majeraha kutoka, lakini haikuwavunja nguvu Ureno na wakaamua kushinda. Leo ni zamu ya Ufaransa kulipiza kisasi, wakumbuke kwenye fainali waliotolewa. E bwana, labda nikugusie kidogo takwimu za ili kundi, kundi F. Tunaweza tukasema ni kundi la kifo kutokana kwamba ili kundi kuna Mjerumani, kuna Mfaransa, kuna Mreno na pia kuna Hungary. Huyu Hungary ameonekana kama ni kibonde sana kwenye hili kundi, na kama tunavyoona ana pointi moja. Pointi moja hiyo ambayo alikuja kuipata wakati alivyodraw na Mjerumani huyo mechi ile, alivyodraw, kwa mrazi, alivyodraw na Mfaransa. Tukumbukwe. Bwana, kitu kingine ambacho ni kigumu sana kwenye hili kundi, tunaona Mfaransa anaongoza hili kundi akiwa na alama 4, amecheza mechi 3, na tumeona pia anayefuatia ni Mjerumani pia, naye pia ana alama 3 akiwa amecheza michezo miwili, na pia anafuatia Mreno akiwa na pointi 3 pia na yeye akiwa na alama 3, ana kati Hungary akishika mkia huku chini. E bwana, hii mechi itamlazimu Mreno ashinde ili aendelee kwenda stage inayofuata. Na pia ikumbukwe naye Mfaransa anahitaji ya matokeo sana ili kuwa kinara wa kundi, ili akienda huko mbele asije kukutana na timu ambazo ni ngumu. Ikumbukwe tu mshindi wa kwanza anayeshinda hapa atakuja kukutana na mshindi wa pili wa magrupu mengine. E bwana, kwa haraka haraka nikutajie vikosi vya timu zote hizi mbili kati ya Mfaransa na Mreno. Tukianza na Mreno ambaye leo hii yupo nyumbani yeye. E bwana, tunaona golikipa wao ni yule yule Rui Patricio. Tukiona namba 2 anacheza Nelson Semedo, namba 3 ni Rafael Guerreiro, namba 4 na namba 5, namba 4 anacheza Pepe, namba 5 anacheza Ruben Dias. Ruben Dias wengi tunamjua, huyu ni mchezaji bora wa Uingereza na pia ni kitasa hichi, huyu ni beki ambaye anachezea timu ya Manchester City. Inaonyeshwa kwamba takwimu kwamba Ruben Dias akiwa golini Man City ni ngumu sana kuruhusu bao. E bwana, tuendelee na namba 6 na namba 7. Namba 6 hapa chini anacheza William Carvalho. Namba 7 anacheza Danilo Pereira. Namba 8 anacheza Bruno Fernandes. Tunaona Bruno Fernandes. Alafu huku kwenye namba 11 anacheza Bernardo Silva.
Tukiona namba 7 anacheza Diogo Jota, na tunaona namba 10 na komrazi namba 10 anacheza Diogo Jota, komrazi namba 10 anacheza Bruno Fernandes, na namba 9 anacheza Cristiano Ronaldo. Bwana, hichi kikosi cha Ureno kimejaa, kimesheheni wachezaji wazuri sana, na hii mechi inaitabiri itakuwa ngumu sana. Chini ya kocha, wakiongozwa chini ya kocha Fernando Santos, tunaona wacheza mchezo wa formation ya 4-2-3-1. Tunaona kule juu kabisa anacheza Cristiano Ronaldo ambaye ni mchezaji bora wa ligi ya Serie A, anaongoza kwa magoli. Bwana, tukiangalia benchi la wachezaji wa akiba kuna Rui Silva, kuna Anthony Lopes, kuna Jose Fonte, kuna Joao Moutinho, kuna Adrian Silva, kuna Rafael Silva, kuna Renato Sanches, kuna Ruben Neves, kuna Diogo Dalot, kuna Joao Felix, huyu mchezaji ambaye anakuwa hawampi sana nafasi, lakini kiukweli Joao Felix ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana. Watu wengi tunamkumbuka sana pale ambapo anaitumikia klabu yake ya Atletico Madrid. Tunaona ni mchezaji ambaye yuko vizuri sana. Bwana, nikutajie kikosi cha Ufaransa, mabingwa wa dunia, tunaweza tukasema hivyo, mabingwa wa dunia. Bwana, wenyewe wanatumia formation ya 4-3-1-2. Bwana, kwa haraka haraka na kuletea kikosi chao. Namba 1 ni Hugo Lloris, kipa wa Tottenham Spurs huyu kama tunavyojua. Namba 2 anacheza Pavard, namba 3 anacheza Hernandez, namba 4 anacheza Varane, na namba 5 anacheza Kimpembe. Na namba 6 katikati pale anacheza N'Golo Kante Shimoni pale. Namba 7 ni Pogba, namba 8 ni Rabiot, na tunaona namba 10 anacheza Griezmann, na namba 9 ni Benzema. Namba 11 mtu mwenye spidi duniani tunaweza tukasema anacheza Mbappe. Leo hii Ureno wana kazi kubwa sana kumzuia kijana Kylian Mbappe kutokuwafunga. Bwana, tukiangalia wanaongozwa na kocha ambaye anaitwa kwa majina Didier Deschamps. Tunajua Didier Deschamps ameweza kuwamanage vizuri wachezaji wake hawa. Tuliona fainali za kombe la dunia 2018 mpaka wakanyanyua ndoo. Bwana, nikusogezee wachezaji wa akiba wa Ufaransa kwa haraka haraka. Tunaona yuko Tolisso nje, Olivier Giroud namba 9 wao huyu pia mwingine, kuna Thomas Lemar, tunaona Steve Mandanda, tunaona Moussa Sissoko pia. Bwana, tuko live kabisa, tunakuletea matangazo mubashara kabisa kati ya Ureno na Ufaransa. Bwana, hatari kule wanakwenda Ufaransa. N'Golo Kante anapiga kwa Pogba, Pogba anapeleka kwa Rabiot. Rabiot anapiga kwa Griezmann, Griezmann anarudisha nyuma kabisa huku kwa Varane, Varane anarudisha kwa Kimpembe, wanapasiana na Pavard, Pavard anapiga mpira moja kwa moja kule kwa Kylian Mbappe, Mbappe anamwaga maji kule. Karim Benzema. Dakika ya 22 Karim Benzema anaiandikia klabu yake ya Ufaransa goli la kuongoza. Bwana, asante sana kwa kunisikiliza. Stay tuned, stay blessed. Usisahau kubonyeza maneno andiko subscribe chini ya video yako ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Thanks for your time. Asante kwa kunisikiliza.